Tushukuru Wizara ya Nishati kwa kuwezesha waheshimiwa wabunge wote angalau waliyepata michache ni cylinders 100. Ile staili aliyoitumia Mheshimiwa Waziri ilikuwa ina impact kwa sababu sisi wabunge tunapotawanyika kwenye maeneo yetu ina maana tuna cover Tanzania nzima. Kwa hiyo wanasiasa pia tuna nafasi nzuri sana kuona kwamba tuendelee kuhamasishana sisi ndani ya bunge, lakini pia kwa level ya madiwani kuona namna gani tunaendelea kupeleka hii elimu kwenye jamii. Ni kweli maeneo mbalimbali hawa LPGs wameweza kufanya kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri aliongelea Taifa Gas, lakini sisi kwa mkoa wa Mbeya Oryx Gas imefanya kazi kubwa sana, na hawa wanajitolea. Kwa mfano mpaka sasa hivi bado hawajaanza ile katika kushusha bei, lakini wanawezesha wanasiasa, alafu tunapeleka kule na jumbe. Kama mimi kwa mfano nijitolee mimi mwenyewe mfano, kuanzia Julai 2021 mpaka Disemba 22 niliweza kutoa mitungi ya gesi 900 kwa wanawake mbalimbali kwa kutoa elimu. Hatugawi tu hivi kama karanga, lakini tunaitolea maelezo kwa nini tunakupa huu mtungi wa gesi. Tumesisitiza kupunguza matumizi ya kuni na mkaa. Tumetumia neno kupunguza kwa sababu hatuwezi kusitisha ghafla, lakini angalau mtu kumintroduce kwenye matumizi hayo, kuona kwamba anaingia kwenye kumsapoti Mheshimiwa Rais mapambano haya ya mazingira na kutumia nishati safi. Lakini kwa mfano wiki iliyopita nimeweza kupita kwa wanawake zaidi ya 800 mama ntilie wadogo. Nikasema hawa mama ntilie wao ndio mara nyingi pia wanatumia sana kuni na mkaa. Kwa hiyo pia tunatoa elimu. Kwa hiyo ile elimu ambayo tunatoa, unaona jinsi wanavyohamasika. Kwa hiyo wale wachache ambao wanakuta hawapitiwi na ile program wanakuwa wamehamasika na wanakwenda kubadilika na wao kwa kutafuta haya majiko ya gesi. Kwa kutambua kwamba kuna recharging ya ile silinda ya gesi inapokwisha, pia tunawahamasisha bado kundi hilo la wanawake kuona kwamba tunawapatia mitaji kidogo kidogo, au tunawaambia undeni vikundi, wakati mfuko ule wa 10% ya kwenye halmashauri utakapoanza kufanya kazi kwa njia nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuifinalize, basi waweze kupata zile mitaji. Kwa hiyo kwenye kundi la wanasiasa natamani tuendelee kuhamasishwa ili kila mwanasiasa basi akafanye kadiri Mungu atakavyoweza kumsaidia, kwa sababu kama mimi peke yangu naweza kutoa mitungi ya Oryx 1700 na zaidi, ina maana na mwingine akitoa kwenye eneo lake 1500, 1000, tutaendelea kusambaza ule utamaduni. Ina maana hapa sasa ni tunasambaziana utamaduni mpya ambao sasa na sisi wenyewe kama viongozi pia tukawe mifano. Kama kundi la wabunge pia tukaacha kutumia kuni na mikaa kwenye familia zetu. Kwanza nyumba yako wewe mwenyewe unayoimiliki, lakini familia labda baba yako mdogo, shangazi zako kule, wote nao ukaweza ukasambaza hivyo. Hii vita ya kupambana na matumizi ya nishati safi naamini yatakwenda kwa umbali zaidi. Kwa hiyo nikasema na hili nalo niweze kulichangia, na Mheshimiwa Jafo baadaye nitakutumia picha ambazo zinaonyesha kazi kubwa ambayo sisi kwa mkoa wa Mbeya tunafanya. Hiyo nimejitolea mfano peke yangu. Bado kuna speaker, lakini kuna wabunge wenzangu wote tunafanya jitihada za kusapoti hii jitihada ya kuona kwamba tuna introduce huu utamaduni mpya. Kwa hiyo pamoja na Taifa, lakini Oryx Gesi pamoja na gesi hawa watu wengine wote tukiweza kuwatumia wote italeta tija zaidi bila kuegemea upande mmoja.